Mama huyu ambaye tumefahamiana kwa miaka 20 nafikiri na kitu zaidi, ni mama wa maana sana, maana sana, na tungalitamani kila mama awe hivyo, lakini najua tumelelewa tofauti, tumekuzwa tofauti, lakini pia tuna mitazamo tofauti. Lakini kama mimi ningeulizwa, ningetaka kusema kila mama, kila anayeitwa mama awe kama Isabela. Sasa nadhani baadaye mtaproof kwamba haya ninayosema ni sahihi kabisa. Nisiseme zaidi kwa sababu mtamsikia, atajieleza, lakini pia atafundisha na tutaendelea kuwa naye mpaka Jumapili. Na mimi niko na ninyi pia, hata kama kesho sitakuwepo, lakini Jumapili nitakuwepo ili na mimi nijifunze kutoka kwake, kwa sababu elimu haina mwisho na kila mtu Mungu amemjalia kitu cha kusema, hata kama tunakisema kitu kile kile, lakini kuna namna ambavyo Mungu anamfundisha mtu kusema kitu kile kile tulichozoea kukisikia, kukisema kwa namna tofauti ambayo itagusa nafsi na mioyo yetu. Chukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametupa siku ya leo, na zaidi ya yote niwapongeze sana mchungaji kiongozi wa usharika na mkuu wa jimbo kuandaa semina hii. Sasa haijalishi kwamba hili jengo halikujaa, lakini unajua waitwao ni wengi, lakini wanaoitika ni wachache. Na mimi nataka kuamini kwamba tu sisi wachache tuliofika mahali hapa, kuna kitu Mungu anasema na sisi. Lakini si hivyo tu, wale wanafunzi 11 waliobaki wa Yesu ndio ambao wamepeleka injili dunia nzima. Na dunia nzima leo, hata kama si watu wote, lakini dunia nzima leo inamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Kwa naamini na sisi tulioketi hapa tutakuwa mabalozi. Maneno haya yako maneno matatu yanayozungumzwa hapa, na nitasema tu kwa kifupi ili nitoe nafasi. Moja, anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda, na anamalizia kwa kusema msiwe kama watu wasio na hekima. Mtu mwenye hekima ni mtu mwenye nafasi ya kutafakari, mwenye nafasi ya kupambanua, mwenye tabia ya kuona mambo kwa namna tofauti. Na Mtume Paulo huyu anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Tafsiri yake ni nini? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 16, kuna kitu kinachosemwa hapo ambacho karibu kinafanana sana na hicho kinachosemwa mahali hapo. Mathayo 10:16 anasema hivi: angalieni, mimi ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa na watu wapole kama hua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma pia katika Wakolosai sura ya 4 mstari ule wa 5, Wakolosai sura ya 4 mstari ule wa 5 anasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Bila shaka umekushapata kitu gani kinasemwa hapa. Anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Pengine tungelisema tu katika lugha ya kawaida kwamba angalia jinsi unavyoenenda eti. Uwe na nafasi ya kujitafakari wewe na kufanya assessment ya mambo unayoyafanya. Itawezekana sana kama vile kusema, je, unakwenda sawa sawa au uendi sawa sawa? Je, unachemka au unachemsha? Je, unapata?
Au nakosea? Angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Lakini jambo la pili linalounganishwa na hili, anataka kusema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kitu gani kinasemwa hapa? Fahamu ya kwamba maisha yako ya kuishi hapa duniani kwa kipindi ambacho Mungu amekujalia yamefungamanishwa na muda. Hakuna jambo lolote unalolifanya katika maisha haya kama si kwamba limeunganishwa na muda, kwamba unajua au hujui, lakini habari ndio hiyo. Sasa inategemea hekima yako ya namna ya kutumia muda uliopewa na Mungu kuishi hapa duniani. Unafanya nini, saa ngapi, kwa wakati gani, kwa makusudi yapi, na hicho kinachotakiwa unachokifanya kitazaa nini. Anasema mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Zamani hizi kuna vitu vingi sana, hatuna muda wa kuyasema, lakini kuna vitu vingi sana na unahitaji kuwa mwangalifu. Lakini anamalizia kwa kusema msiwe wajinga. Mtu mjinga si sawa sawa na mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu ni mtu ambaye haambiliki, ni mtu ambaye yeye saa zote anajua. Lakini mtu mjinga ni mtu ambaye anaambilika. Sasa anasema ninyi msiwe wajinga. Anamalizia kwa kusema bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kitu gani kinasemwa? Ukiangalia katika kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 2 anasema wala, mnisikilize watu wa Mungu, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kuna kitu kinasemwa hapa ambacho ni muhimu sana. Anasema msifuatishe, msitende kama dunia inavyofanya, lakini anasema mgeuzwe nia. Kuna vitu viwili hapa ambavyo ni vizuri tufahamu hapa. Tukitafsiri neno hili mgeuzwe nia, katika tafsiri ya kimaendeleo tungetaka kusema mindset zetu, mitazamo yetu igeuzwe. Yaani nataka kusema kitu kinachosemwa hapa ni habari ya mindset au mitazamo yetu. Lakini tukitafsiri kwa namna ambavyo limeandikwa hapa, kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu tufahamu. Kuna maneno ya Kiingereza. Moja inaitwa reformation. Reformation ni kureform kitu ambacho kimegeuka, kimekuwepo, unakitengeneza kwa upya. Lakini kuna neno la pili linaloitwa transformation. Hii tunaweza kuitafsiri kuwa ni it is a completely about turn. Ulikuwa unaelekea Nzega, unafika pale Isikizia, unapiga hot alafu unageuka kabisa. Sasa kinachosemwa hapa sio reformation, sio kiumbeumbe na kukitengeneza tengeneza kile kilichokuwepo, lakini anasema it's completely about turn. Yaani ulikuwa unakwenda huko Isikizia, unasimama, unageuka, unaachana na historia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mgeuzwe nia. Kitu kinachosema hapa, anasema usiwe mjinga, bali mgeuzwe nia, mpate kufahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Bila shaka semina hii inakusudia kufanya nini? Inakusudia kutufundisha tupate nafasi ya kutafakari jinsi tunavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja leo alinitumia clip. Nikaisoma ile klipu, baadaye nikaisoma tena. Mwanzoni sikuelewa, Na nilitaka nimwambie yule mtu una maana gani. Lakini niliposoma mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nikaanza kuielewa. Klipu hiyo inasemaje? Hii inahusu habari ya mume na mke. Anasema mume na mke, mke anaolewa. Anapoolewa anakuwa mke. Na anasema wanawake wengine wamekuwa busy sana. Amekuwa busy sana na mume wake kiasi cha kwamba amepoteza ile vision ya kwake yeye mwenyewe. Yaani yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yake yeye amepoteza kabisa. Yeye yuko tu saa zote na mume. Fua nguo, fanyaje, pikie chakula, sio kitu gani. Mwanzoni sijaelewa. Alafu baadaye huyo aliyekuwa anazungumza habari hii anasema hivi, ukifika kule mbinguni ukaulizwa ile vision, yale maono ambayo Mungu ameweka kwako umeyafanyia nini? Utasema nilikuwa busy na mume. Sasa hapa sisemi kwamba ninyi akina mama usije ukashughulika na mume, kwa sababu katika kitabu cha Ayubu Biblia inasema Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mume. Sasa hamaanishi kwamba akienda chooni ukasimame mlangoni, sio maana yake, lakini maana yake una wajibu juu ya mume wako. Lakini nguvu zako zote, maono yako yote umemalizia tu kwa huyu mtu mmoja. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, mbona hakionekani kikisaidia kanisa, kikisaidia jamii na kadhalika? Biblia inasema ninyi akina mama, angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru sana huyu mama, anachacharika sana. Na mume wake ni mtu muungwana tu, wala hata hana neno. Huyu mama utasikia yuko Tabora, yuko Kahama, yuko si wapi, yuko Uturuki, yuko Ufaransa, yuko wapi. Hajapotea, akienda anarudi, na anarudi na kitu cha maana. Hivi wewe mama ulioko hapo ukisimamishwa tangu uolewe mpaka leo, kitu gani cha maana zaidi ya kumhudumia mume wako na watoto wako tu hapo? Kipi cha maana ambacho tunaweza kusema hiki ni sehemu ya yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yako? Kama akionekani, Biblia inakuambia angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Na anataka kusema ukiukomboa wakati, kwa sababu wale wenye zaidi ya miaka 50 sasa habari imeisha. Habari imeisha. Sana sana tu sasa wewe, kwa sababu hata huyo mume sasa huwezi kumtunza tena, kwa sababu ukiamka asubuhi msuli unauma, sijui kiuno kinauma, sio kitu gani. Kwa hiyo nyakati za matatizo zimeanza. Habari ya kushughulika na yale maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, sina hakika kama bado huko muda wa kutosha wa kukimbizana nayo, kama sio kukimbizana na paracetamol na diclofenac na sijui na kitu gani na mambo chungu nzima. Wale walioko chini ya miaka hii, Biblia inasema mkiukomboa wakati, kwa sababu nyakati hizi ni za uovu. Anataka kusema nini hapa? Kuna eti wakati ambako kile unachotamani kukifanya na ambacho ungekifanya wakati una uwezo wa kukifanya hauwezi kufanya mara muda utakapopita. Tukumbushwe haya maneno watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama vijana mlioko hapa, lakini hata akina baba vijana, wakati tulio nao umepimwa. Mimi nakumbuka wakati nikiwa kijana, naweza kuruka kutoka mti mmoja kwenda mti mwingine. Naweza nikapanda kwenye mti nikashika na mkono mmoja hivi kwenye tawi, alimradi tu najua kwamba alitavunjika, alafu nikajizungusha namna hii. Leo uniambie nipande stuli, sisubutu hata kidogo. Yaani nikiweka mkono stuli hivi naanza kusikia misuli hii inacheza cheza namna hii, alafu naona kama vile nikipanda stuli sijui ndio naanguka na Uko wakati unakoweza kufanya kile unachotamani kufanya, lakini uko wakati ambako hata ukijitahidi kufanya hauwezi kufanya kwa sababu muda umesogea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wale wanaofuatilia kwa karibu maisha jinsi yanavyokwenda, wanataka kusema unapofikisha miaka 50, kazi yako kubwa ni kuwekeza kwa watoto, sio kutafuta. Kuwekeza kwa watoto. Na mtoto wa kike unawekeza kwake, na mtoto wa kiume unawekeza kwake. Ikifika miaka 60 unatakiwa uketi uwe mshauri, na saa hiyo kuna kitu cha kula, na sio kula sana tena, sababu kila tena sana ni matatizo. Utakuwa unakula kwa kipimo, tena vyakula vilivyochaguliwa, yaani vyakula ambavyo huwezi kula kama vile ulivyokuwa unakula. Kuna tayari umekwishaanza yale maneno don't, don't, don't yamekwisha kuwa. Usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile hiki. Hii kama ukila ule kidogo. Wakati fulani niliugua nikaenda India. Wakati nikiwa kwenye process ya matibabu nikakutana na mtaalamu wa chakula, dietist. Tukakaa meza moja. Akaanza kuniambia usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile hiki. Nilipoangalia ile orodha ya vitu vyote alivyokuwa ananiambia usile, ni vile ambavyo navipenda sana. Nikataka kumuuliza, kwa hiyo umebakiza nini sasa? Akaniandikia orodha ya vitu ambavyo alitaka nile, na mojawapo ni uji, tena kibakuli na chai ya rangi iko kabisa kwenye menu ya siku. Nikataka kusema huyu anataka nife nini? Nilitaka nijaribu. Nikajaribu wiki 3, 4, 5, nikajishtukia nimekuwa moja kabisa, nimekuwa moja kabisa. Suruali hizi zote hizi makaptura hainiingii tena, nafunga na mkanda. Nikamwambia mama, hii kitu nitakuja kufa namna hii. Nikaacha vingine, nikarudi katika ratiba ya kawaida, lakini bado daktari anasema usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile. Inafika wakati hata kama unakula, hutakula kama ulivyokuwa unakula wakati wa zamani. Kwa nini? Siku zimeisha. Ndugu zangu, wakati umepimwa. Wazungu wanasema time is irreversible. Huwezi kurudisha wakati nyuma. Ndugu zangu, tumepewa fursa ya kujifunza na kuona mambo mengi ambayo Mungu anataka tufahamu katika maisha yetu. Lakini pia ametupa nafasi ya kufanya. Je, tunatumiaje huo muda? Anamalizia kusema msiwe wajinga, yaani maana yake muwe wenye hekima, mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Na tafsiri yake kama tulivyoona, msifuatishe namna ya dunia hii, bali maindi zenu, akili zenu zigeuzwe, zianze kuzoea kutazama tofauti ya jinsi mlivyozoea kutazama. Ule mtu alinitumia kilipo alisema, utashangaa sana mama, miaka yote 40 amekaa na mume, bado anaomba mafuta ya kujipaka kwa mume, bado anaomba lotion ya kujipaka kwa mume, bado anamwambia mume nataka kwenda saluni, bado anamwambia mume si vibaya, kwa sababu ni wajibu wa mume pia kufanya mke wake apendeze, lakini hata mafuta ya Vaseline unakwenda kumwomba mume, huoni ni jambo la kushangaza kabisa? Maana yake ni kwamba kuna wakati eti unatakiwa na wewe ujiongeze ili maisha yaweze kwenda wewe pamoja na mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisije nikawa ndio mhutubu wa semina. Nitamke rasmi kwamba semina hii imefunguliwa rasmi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.